Mwaka katika kuadhimisha siku ya takwimu Afrika huandaa kauli mbiu ambayo ndiyo inayobeba matukio mbalimbali ya maadhimisho ya siku hiyo.
Ufunguaji wa soko la bidhaa la Afrika unaweza kuwa na faida zinazotokana na kushamiri kwa biashara nchini endapo wafanyabiashara watakuwa wabunifu, sambamba na kuongezeka kwa uwekezaji mpya, ambapo wawekezaji wataona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna fursa na mazingira rafiki ya uwekezaji. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya takwimu ya Afrika katika ukumbi wa Chuo cha Utalii Maruhubi, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, Waziri wa Biashara na Viwanda Omar Said Shabani anasema
Ufunguaji wa soko la bidhaa unaweza kuwa na faida zinazotokana na kushamiri kwa biashara nchini endapo wafanyabiashara watakuwa wabunifu, sambamba na kuongezeka kwa uwekezaji mpya endapo wawekezaji wataona Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar kuna fursa na mazingira rafiki ya uwekezaji. Kutokana na taarifa zilizomo katika kanzidata ya idara ya fedha, idara ya forodha ya TRA, mauzo nje yani export kwenda nchi zisizo na makubaliano ya biashara yani za FTA, yani zile ambazo sio members wa FTA au hazina bilateral za FTA na Tanzania ni kidogo sana ukilinganisha na mauzo kwenda nchi zenye makubaliano ya kibiashara za EAC na SADC. Mathalan, kwa kipindi cha mwaka 2018 mauzo ya bidhaa ambazo angalau mauzo yake yalizidi shilingi milioni 10, dola milioni 10 yalikuwa kwa bidhaa aina 33 peke yake, thamani ya shilingi bilioni 61.5, yani dola bilioni 27.2 kwenda nchi hizo zisizo na FTA ikilinganishwa na mauzo ya bidhaa aina 56 zenye thamani ya shilingi bilioni 844.7 zilizouzwa kwa nchi zilizo katika ukanda wa EAC na SADC. Inawezekana tofauti hii kubwa ya mauzo nje yani export kwenda nchi zenye makubaliano ya kibiashara dhidi ya mauzo nje kwenda nchi za Kiafrika zisizo na makubaliano kama hayo zikawa zimesababishwa na changamoto za usafirishaji kutokana na umbali baina ya nchi hizo na Tanzania.
Akielezea takwimu za bidhaa kutoka nchi za Afrika kuja Zanzibar, Waziri Shabani anasema imefika wakati kwa wahusika wa takwimu kuongeza juhudi ya ukusanyaji na uchambuzi na utumiaji wa takwimu za biashara.
Uagizaji wa bidhaa kutoka nchi za Afrika kuja Zanzibar kwa mwaka 2022 umeongezeka kwa kasi ya asilimia 23.7 ikilinganishwa na mwaka 2021. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitoe wito kwa taasisi za serikali zinazohusika na ukusanyaji, uchambuzi na utumiaji wa takwimu za biashara nchini kuongeza juhudi ya ukusanyaji na uchambuzi. Kufanya hivyo kutaiwezesha nchi yetu kuwa na mahala sahihi kwa kutoa maamuzi yanayohusu biashara. Katika hili nilikuwa naongea na mtakwimu mkuu pale kwamba ni wakati sasa watakwimu wetu, sababu takwimu ili uzipate kwa usahihi ni lazima uzipate from the grassroots, zile raw, kabla hazijafika juu zikawa zimekuwa zimechakatwa sana. Kwa hiyo lazima tuongeze sana umakini hasa watakwimu wetu wa mikoa na wa wilaya na wa ngazi zote za chini zilizokuwepo, tuwe tunapata takwimu sahihi ya kila eneo tunalolifanyia kazi. Hii itatusaidia sisi. Leo mimi huwa na siku zote nazungumza na mkurugenzi wangu wa biashara, kuna vitu kama kiongozi unahitaji uwe navyo kwenye fingertips. Yaani leo mamlaka ikinipigia tu kuniuliza tuna kiasi gani cha bidhaa ya chakula imeingia mwezi huu, basi niwe nazo kwenye fingertips. Kwa hiyo nikuombe mtakwimu mkuu wa serikali, watakwimu wako waliokuwepo kwenye mawizara, kwenye mikoa na wilaya, bado tunahitaji kuwaongezea zaidi uwezo na nguvu na ya kimamlaka ya kuweza kukusanya taarifa za kitakwimu, kwa sababu ili sisi tufanye maamuzi na tuwe na watu watoaji taarifa sahihi, tunahitaji takwimu sahihi sana. Bado kunahitajika uhamasishaji pia na ueleweshwaji wa wadau mbalimbali kuzitumia takwimu za biashara katika kutunga sera na kupanga mipango ya maendeleo ya nchi. Nichukue fursa hii kuushukuru tena Umoja wa Afrika kwa kuona umuhimu mkubwa wa mwaka huu Katika kuadhimisha siku ya takwimu na kuandaa kauli mbiu ya uboreshaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara la AfCFTA. Yaani mchango wa takwimu rasmi na big data katika mageuzi ya kiuchumi. Nafikiri ni jambo muhimu sana sana kwa maendeleo ya Afrika.
Akimkaribisha mgeni rasmi, mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Salum Kasim Ali akaelezea maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika.
Na serikali na mataifa waliamua kwa makusudi kwamba siku ya tarehe 18 ya mwezi wa 11 iwe ni siku ya takwimu Afrika. Na wao kwa bahati nzuri waliiweka makusudi kwa ajili ya kuimarisha takwimu za Afrika. Kubwa zaidi ambalo linaendelea na hilo kwamba kila mwaka wanaeka kauli mbiu ya mwaka husika. Kwa bahati nzuri, kwa mwaka jana tulikuwa tuna kauli mbiu ya kijamii, lakini mwaka huu 2023 tuna kauli mbiu ya kiuchumi ndani ya Afrika. Viongozi wakuu walikutana pale Ethiopia wiki iliyopita na bado wakaendeleza umuhimu mkubwa wa kutumia huu mkataba wa soko huru la Afrika utekelezwe haraka iwezekanavyo. Na kauli mbiu hiyo waliitoa juzi tu wiki iliyopita, na sisi leo tukiwa tunasherehekea au tunaadhimisha siku ya takwimu Afrika yenye kauli mbiu inayosomeka uimarishaji wa takwimu, umuhimu wa takwimu na big data katika soko huru la Afrika. Niwaombe sana kwamba takwimu ni msingi wa kila kitu. Huwezi kwenda kununua kiteweo nyumbani kama hujui kuna idadi ya watu wangapi nyumbani. Wakipungua wawili tu utasema huyu yuko shule, huyu kaenda wapi, tuko watatu, kwa hivyo kiteweo nacho kipungue. Ujue kwamba kitakwimu ni kila kitu. Sasa tukienda katika dhana ya Afrika ni kwamba tuna soko kubwa la Afrika, tuna soko la ndani la Zanzibar, tuna soko la Jamhuri ya Tanzania, soko la SADC, tuna soko la East Africa, tuna soko la Afrika. Wazalishaji wanahitaji kuzalisha, kadhalika na watumiaji inabidi watumie. Nichukue fursa hii kuipongeza AU kwa kutoa kauli mbiu ya mwaka huu ili kuendeleza kauli mbiu ya viongozi wetu wa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, siku hii ya maadhimisho sisi kama ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali tumeipa umuhimu wake. Na umuhimu wake tulioipa ni kwamba tumetengeneza juma la shughuli za wiki ya takwimu. Juma hili limeambatana na shughuli mbalimbali. Ya kwanza ikiwemo tulikutana na waandishi wa habari tukatoa taarifa rasmi ya shughuli hii ili kila Mzanzibari na waandishi wa habari waweze kuelewa kuna wiki ya takwimu.
Mwanzoni mwenyekiti wa bodi ya takwimu Zanzibar Amina Salum Ali pamoja na kamisa wa sensa Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza wakawa na haya machache kuhusiana na maadhimisho ya siku ya takwimu ya Afrika.
Na kama mnavyojua, mheshimiwa atakuja kutueleza hapa, wanasiasa wa miaka yote tangu mimi niko katika system ya serikali, tunapohudhuria hasa nchi za Kiafrika, malalamiko yetu kwamba ni hii jumuiya ya biashara ya dunia haiwatendei haki nchi zilizoendelea, hasa wa Afrika, kwa sababu hawapati kuuza bidhaa zao, nyingi zao zikiwa bidhaa zinatokana na kilimo, wakaweza kupata bei zinazolingana na nguvu wanazozitia wakulima na wale ambao wanashughulika katika kazi ile kutengeneza. Kwa hiyo tunalalamika miaka yote kwamba hii jumuiya haitendei haki nchi zilizoendelea na hasa wa Afrika. Lakini vizuri viongozi wetu wa Afrika wakisimamiwa mawaziri hawa wa biashara waliona kwamba wakati umefika kuanzisha hili soko kuu la biashara, soko huru la biashara kwa Afrika. Changamoto yake ni kwamba lazima tushirikiane kwa ajili ya kupeleka takwimu na kufanya sera zilizokuwa muhimu, kwa sababu zile protocol tumeshazisaini, nyingi zishasainiwa, bado nyingine ziko njiani, lakini sera zinatakiwa zilingane kwa takwimu zilivyo, ili maendeleo ya soko hili liwe kubwa na wananchi waweze kutumia soko hili. Changamoto anasema kwamba sisi wa Afrika Hatujaweza kutumia hata masoko ya ndani bado, wenyewe nchi zetu ndani ya kusema Tanzania, ukiangalia bara, ukiangalia Afrika Mashariki, SADC na wapi. Lakini juzi tuliambiwa kwamba tusingoje wote wakaweza kutumia soko hili kwa sababu bado chumi zetu zinatakiwa zilelewe zaidi. Lakini kwa kupata takwimu tutaweza kujua kila nchi wanatengeneza nini na wana uwezo kuwauzia nani ili soko hili liweze kufanya kazi. Nafikiri katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri, sijaisoma sijaiona, atatuambia hayo muhimu wa ushirikiano katika takwimu katika soko hili. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba leo tupo hapa, ningeomba tusikilize, lakini tupate kujua nini mchango wa takwimu katika swala zima la kukuza biashara katika masoko haya ya kwenu ya ndani, lakini zaidi soko hili la Afrika. Niseme tu kwamba mgeni rasmi, mimi nimefurahi kukuona na siku zote mimi nafurahi kukuona kwa sababu muelewa mwanangu, wewe muelewa hizi issue, na leo tutatuelekeza na sisi tuko tayari kushirikiana na wewe kwa ajili ya kujenga takwimu hizi za rasmi, takwimu kubwa, big data, kwa ajili ya mambo haya yetu ya biashara, hasa kukuza uchumi.
Leo ni siku ya takwimu ya Afrika na kauli mbiu ya sherehe ya leo inasema uboreshaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuhakikisha utekelezaji wa eneo huru la biashara la Afrika na mchango wa takwimu rasmi na big data katika mageuzi ya kiuchumi na maendeleo endelevu ya Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayekuelewa sana, tunakuelewa kwamba wewe ni mdau wa maendeleo na mdau wa biashara, na hotuba yako imedhihirisha kwamba ni mdau, na uwepo wako umedhihirisha kwamba wewe ni mwenzetu katika masuala ya takwimu. Lakini kama nilivyosema, hotuba yako ambayo ilikuwa ina mafunzo na maadili na message muhimu zinazohusiana na masuala ya eneo huru la biashara la Afrika, lakini zaidi ya hayo imekamata zaidi au nasema mpiga ndipo kulingana na maudhui ya shughuli ya leo. Tunakushukuru sana na asante sana, na kwa kweli we are proud of you. Mheshimiwa, umezungumza kuhusu swala la biashara. Ni kweli kwamba Zanzibar, Tanzania na Afrika tuna nakisi ya biashara kwa kulinganisha na tunachosafirisha na tunachonunua. Lakini vile vile tuna upungufu wa biashara miongoni mwetu sisi wenyewe, interregional trade, ambao si hali nzuri kibiashara, kwa sababu wenzetu katika RECs za dunia wanafanya biashara kwanza wao wenyewe ndani, baadaye ndio wanasafirisha nje. Lakini sisi tunafanya biashara zaidi nje kuliko ndani miongoni mwetu. Lakini inawezekana tatizo kubwa tunakosa taarifa zinazohusiana na biashara na uzalishaji na huduma, ambazo taarifa hizi sasa ndio inapokuja umuhimu wa takwimu. Ili kuimarisha biashara katika eneo huru, hatuna budi kutumia vizuri takwimu rasmi. Na tukianza ndani hapa ni takwimu zinazotoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambayo ni official producer wa takwimu. Lakini vile vile tu harmonize taarifa hizi na taarifa zinazotoka katika taasisi zinazosimamisha wazalishaji, masoko, wanunuzi, watumiaji, taarifa za kiutawala na hizo big data ambazo mlizosema. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunakushukuru sana. Ulichosema ni kwamba kuna haja kubwa ya kuharmonize taarifa hizi ili wazalishaji na watumiaji wawe at the same pace. Hizi taarifa za kiutawala zinatoka Wizara ya Biashara, Wizara ya Kilimo, Wizara ya Mawasiliano, na hizi taarifa za big data ambazo tunazipata katika mifumo ya TEHAMA na maeneo mengine kutoka Zanzibar, zikiunganishwa na taarifa rasmi za mtakwimu mkuu, sasa zinakuwa ni taarifa zilizotoka katika official sources. Kwa hiyo tutaweza kuzitumia kwa ajili ya kukuza maendeleo ya biashara ya ndani, masoko ya ndani, na hatimaye kuweza kuuza na kununua kutoka nje, hapo ambapo tutaweza kuziba lile pengo la nakisi. Lakini zaidi ya hayo, Mheshimiwa, umetuambia kuna haja kubwa ya kuimarisha watakwimu. Watakwimu wa kisekta wapewe meno na watumike ipasavyo. Lakini na taarifa zinatoka kwa mtakwimu mkuu ambazo taarifa rasmi zitumike na zitumike na wote. Kwa hivyo serikali iendelee kuhimiza sekta, taasisi za serikali na private sector kutumia takwimu rasmi zinazotoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Kwa hivyo katika hii leo siku ya maadhimisho ya takwimu ya Afrika, umeikumbusha jamii na umekumbusha serikali na umekumbusha wadau umuhimu wa kufanya kazi kwa mashirikiano, kuharmonize matumizi na uzalishaji wa takwimu, lakini vile vile kujengewa uwezo wa takwimu waliokuwa katika taasisi mbalimbali. Lakini Mheshimiwa, sio kujengewa uwezo wa takwimu tu waliokuwa katika taasisi mbalimbali, kujengea uwezo zaidi ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali ambao ndio mzalishaji rasmi.
Maadhimisho ya siku ya takwimu Afrika 2023 yamekuja na kauli mbiu inayosema uboreshaji wa mifumo ya ushirikiano wa kitakwimu ili kuharakisha utekelezaji wa eneo huru la biashara la Afrika AFTA, mchango wa takwimu rasmi na big data katika mageuzi ya kiuchumi na maendeleo endelevu ya Afrika. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.